Kama msemaji wa klabu ya Snipers, kama shabiki namba moja wa klabu ya Snipers, unaizungumziaje hii mechi ya marudiano leo?
Ndio. Hii game ya leo kwa kweli ni game tafu, ni game ambayo Dulla ambaye ni kijana wangu anatakiwa arudishe imani ya mashabiki zake kwamba bado yupo kwenye game, bado anapambana, bado yuko vizuri. Kwa hiyo nina imani tutakuwa tuna ushindi mzito, ushindi ambao haubebeki hata kwa ndege. Ushindi huu labda ubebwe na meli.
Sefu Hamadi anasema leo anakwenda kuteketeza kijiji cha Snipers, anaenda kuchoma moto na hakuna mchezaji mwingine atakayecheza naye sasa hivi, focus yake ni nje. Unalizungumziaje hilo?
Nachokisema hayo ni maneno tu ambayo hata kwenye kanga yapo. Mwache atambe. Ila nachotaka kukuambia mkuu, muda sio rafiki, muda ndo huu, twende tukaangalie game. Ila nachotaka kusema ni kitu kimoja kwa mashabiki wa Snipers ambao ndo mashabiki wa Dulla. Tuko vizuri, tumejipanga, tuna imani tunachoenda kukifanya. Kijana anaenda kuleta ushindi. Na leo ndo tutakuwa mwisho wa mzimu wa kutamba. Leo ndo mwisho wa mzimu wa kusumbua na kuongea maneno mengi ambayo yanakera paka wale mashabiki ambao wanaishabikia Sniper au wanamshabikia Dulla, wanaona kama mzimu ameteka soko, ameteka huu mchezo wa pool, kwamba yeye ndo bingwa, hakuna mtu mwingine tena wa kumfunga. Bro, tukutane uwanjani, tukutane mpakani pale Mwenge, tukaangalie game.
Unawaambiaje mashabiki sasa wa Snipers, mashabiki wa Dulla, wajitokeze kwa namna gani?
Yani ninavyoongea leo hakuna kiingilio. Uwanja kule umeshajaa, umebaki nafasi za wachezaji tu. Bro, nasema hivi, watu wafike uwanjani waangalie big match ambayo haijawahi kutokea.